Namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Ninamshukuru Mungu kwa afya. Nilikuwa kati ya kundi la watu ambao wamekufa, nilikuwa kati ya kundi la watu wenye virusi. Ninamuinua Bwana kwamba niko mzima sasa. Nilienda hospitali kupima, mimi na mtoto tukakuta tayari tuna uambukizo. Ninapomuinua Bwana sikushutuka, nilimwambia daktari haina shida, akanishangaa kwa kupokea jambo hilo kwa wepesi kabisa. Nikaondoka. Mara ya pili nimerudi hospitali, akaniambia utakula dawa, nikamwambia sitakula. Mara ya pili na ya tatu akasema sitakula. Nimerudi mara nyingine, nesa ameniambia kwamba dawa zile hazitibu ila ni za kusogeza muda. Nikamwambia ninamuinua Mungu maana najua Mungu ni mwema na anaenda maombi. Lakini mimi ni mzima, wamekuta CD4 zangu ziko juu, sipashi kula dawa. Ninamuinua Mungu wa madhabahu hii kwa sababu ametoa kwa wafu. Katika sanduku lililowekwa kuwa maiti, sitakuwa maiti tena kwa jina la Yesu. Nakuaibisha shetani siku ya leo. Kwamba virusi vimekaushwa ndani ya mwili wangu, niko salama salama kabisa. Namshukuru baba yangu wa kiroho, namshukuru mama yangu wa kiroho, nashukuru watumishi wa mahali hapa. Kila siku Mungu awapake mafuta mapya, maana najua wako wengine waliokuwa kama mimi, lakini mko wazima kwa jina la Yesu. Kwa hiyo namwaibisha shetani kwamba hataniweza, hataweza popote, aniwezi kwa jina la Yesu. Niko mzima kabisa kwa jina la Yesu. Pia namshukuru kwa kazi zangu za mikono, Mungu anaendelea kuniinua. Kazi zote naona Mungu akinibariki kila upande, lakini pia Mungu anaendelea kututegemeza na kutuinua. Haijalishi watu waliinua vidole juu yangu, wengine wakaanza kuniambia nenda upime. Kumbe mimi nishapima tayari najua matokeo yangu. Lakini leo hii ninapomwaibisha shetani wataenda kuaibika, maana Mungu amejitukuza, afya yangu iko sawa sawa. Namshukuru Mungu wa mahali hapa. Ilikuwa siku moja baba wa kiroho akapita akasema kuna mtu mmoja humu aliingia katika hali ya virusi bila yeye kujua. Akasema kwa siku ya leo namtangazia kwamba hiyo imekwisha. Mimi nilipokea muujiza wangu siku hiyo, akasema mimi nimepita kwa jina la Yesu. Na kweli naenda kupita. Kwa hiyo namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa matendo yake makuu. Na Mungu awabariki.
Napenda kumshukuru Mungu. Nina mtoto wangu alikuwa kama mjinga mjinga, alikuwa hajielewi, kuanzia darasa la 5 alikuwa anasinzia, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi yuko form 3 na amepata bahati ya kuchaguliwa kwenye shule yao, yeye aende Marekani na wenzake kuwakilisha shule yao.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa hapa, namshukuru Mungu kwa ajili ya mtume na nabii pamoja na mama mtume na mama yetu wa kiroho.
Amen.
Namshukuru sana. Bwana Yesu abarikiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Sara. Namshukuru Mungu kwa sababu ya Yesu Bwana na Mwokozi wa mataifa yote. Kwa maana kipindi cha nyuma niliwahi kushuhudia kwamba mtoto wangu alikuwa anapata 4, lakini kupitia madhabahu ya Yesu ni Bwana Mwokozi aliinuliwa kiwango cha elimu.
Amen.
Sasa basi namshukuru Mungu kwa madhabahu hii, kwa maana yule mtoto amefaulu kidato cha 4 kupitia madhabahu ya Yesu ni Bwana na Mwokozi.
Amen. Hallelujah.
Pia.
Wiki iliyopita nilikuwa naumwa sana, vipele vimenitoka mwili nzima. Nilipopiga simu hapa siku ya Jumatano, namshukuru Mungu nimepata uzima kwa ajili ya maombi ya watumishi wa hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu, mamangu alikuwa ni mgonjwa sana, yaani kila siku ni madawa. Kuanzia tulipobatizwa hapa mpaka leo hii mamangu hatumii madawa tena, amepona. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Kwa kweli maombi hapa yana nguvu na yana malipo.
Amen.
Mimi ni yule msichana lakini nilikuwa naitwa bibi. Kwa sababu nilitaka nitolewe kafara, lakini baba yangu mtume na nabii na watumishi wa hapa wamepambana mpaka leo niko hai.
Hallelujah. Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu afya yangu ilikuwa imedhoofika na sasa hivi nina nguvu na nina afya njema. Namshukuru Mungu sana.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu. Siku moja niliumwa kichwa ambacho sijawahi kukiumwa toka kuzaliwa. Lakini nikamshukuru Mungu, nikampigia mtumishi Esther simu, nikamwambia naumwa kichwa sana. Akaniambia usiogope, lazima kuombea. Siku inayofuata nikaja maombi. Nilipofika hapa baba akasema kuna mtu anaumwa kichwa, amewekewa chuma kwenye kichwa. Baada ya kuzungumza tu vile, nikasikia kile chuma kimeyeyuka, nikapata uponyaji hapo hapo. Kingine, nilikuwa naumwa mkono. Mkono uliniuma kwa ajabu sana. Usiku nilimwona mtu amekuja kuning'ata mkono. Baada ya kuning'ata mkono nikasikia maumivu kwa muda mrefu sana. Wiki ya kwanza, ya pili. Basi siku ya maombi hapa nikaja hapa mbele, baba akasema kuna watu waliokuwekea mabati kwenye mkono, na pale alipotamka vile nikapata uponyaji.
Hallelujah.
Sugu, niko kwa Bwana Yesu. Basi nilipofika hapa, baba akasema kuna watu wengine wanaumwa kizazi na wanasumbuliwa na fangasi, watoke mbele. Kwa kweli wengine waliona aibu, lakini mimi nilitoka haraka kwa sababu ndio kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua. Nikatoka haraka nilipoombewa pale, namshukuru Mungu nilipona hapo hapo, hata zile dawa nilizokuwa natumia sikutumia tena.
Ulivyomfungia saa 7:25 mwaka miaka 3 iliyopita, ondoa. Potea! Ninatamka wanashindana wewe hataweza. Ni Mungu sasa, hawataweza kwa jina la Yesu. Ninaonyesha damu ya Yesu. Nguvu hizo naziteketeza za kichawi, majini, mababu, kwa jina la Yesu. Nguvu za matatizo, nguvu za mizimu, nguvu za makaburi, nguvu hizo za utasa, nguvu za maziko, ondoka, achia familia mama huyu. Maombi mabaya yanayoshindana na wewe kwa jina la Yesu hawataweza. Hawataweza. Hawezi. Wamezoea, hamwezi. Choma moto. Choma moto. Maadui wa Bwana choma moto. Pokea uponyaji.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji.
Pokea kwa jina la Yesu.
Alafu unamwambia Mungu asante hapo ulipo. Anaenda wapi?